Dawati la habari la Black Media TZ limeweza kupokea taarifa ya kusikitisha zaidi, na hii ni kutoka moja kwa moja Vatican, na hii inahusisha Papa Benedikto 16 kufariki dunia, na amefariki dunia leo hii akiwa na umri wa miaka 95, leo tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Vatican imesema itatoa taarifa zaidi kuhusu kifo chake muda mfupi ujao, lakini mapema wiki hii Papa Francis alisema mtangulizi wake Papa Benedikto 16 mwenye umri wa miaka 95 ni mgonjwa sana, na akawataka mahujaji wa Vatikani waweze kumwombea. Papa Benedikto 16 ndiyo alikuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kujiuzuru mnamo mwaka 2013 na kushangaza ulimwengu kwa kuwa jambo hilo lilikuwa halijawahi kutokea katika kipindi cha miaka 600 iliyoweza kupita. Lakini pia Vatikani imesema katika taarifa yake na nukuu, kwa masikitiko ninawajulisha kuwa Papa mstaafu Benedikto wa 16 amefariki dunia leo saa 3 na dakika 34 katika monasteri ya Mater Ecclesiae huko Vatican. Papa Benedikto wa 16 jina lake kamili ni Joseph, mzaliwa wa Ujerumani, ambaye alipata nafasi ya kuwa papa akiwa na umri wa miaka 78 mnamo mwaka 2005 na aliongoza kanisa Katoliki dunia nzima kwa muda usiozidi miaka 8 hadi mwaka 2013 kujiuzuru. Akawa papa wa kwanza kujiuzuru tangu Gregory wa 12 mwaka 1415. Zaidi ya miaka 600 imeweza kupita. Wakatoliki wote duniani wanaomboleza kifo cha papa huyu Benedikto wa 16 aliyefariki dunia tarehe ya leo 31 mwezi wa 12 2022. Ni tarehe ya mwisho kabisa ya kuingia mwaka 2023. Papa huyu ameweza kutuondoka. Sisi pia kama Wakristo wote dunia nzima tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kuilaza mahali pema peponi roho ya Papa Benedikto wa 16 ambaye amezaliwa mnamo 1927 na ameweza kufariki tarehe ya mwisho ya mwezi wa mwisho mwezi wa mwaka wa 2022. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 na hii hapa ni Brock Media TZ Updates. Nilikuwa nakusogezea kutoka Vatican kuhusiana na Papa Benedikto wa 16, kiongozi wa Katoliki dunia nzima, kufariki dunia. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.